Tulikuwa wasiwasi wa kawaida hasa unapokosa key players 10 katika kikosi chako. Angalia wachezaji watano walikuwa na majeruhi. Moses Phiri Fimbo Ambusa umeona alikuwa nje, lakini Henock Varane Inonga yuko pia nje kama ni majeruhi, lakini Clatous Chama Wamba Usaka ambaye ni key successor player ndani ya Costa Simba naye pia hatukuweza kupata huduma yake leo kwa sababu wote wako majeruhi. Lakini kuna wachezaji kama watatu au wanne wanatumikia kadi za njano tatu, mtu kama Pape Ousmane Sakho, mtu kama Mzamiru Yassin pamoja na Saido Kanuti eneo la katikati. Tukawa tunajiuliza mama yangu nani anakuwa na replacement yake, lakini tukakumbuka kwamba kuna sajili ambayo imefanyika ikiwepo na box B2B, yani maana yake B2B maana yake ni box box midfielder. Ilikuwa ni ingizo jipya. Mtu kama Hemedi Ismail Sawadogo amewaaminishia wale wote ambao walikuwa wanambeza, huyu ndio Sawadogo. Angalia ameweza kufanya interception 19 katikati ya mid area, katikati ya uwanja. Zile touching balls ambazo amefanya ni touching balls 59 ukizikaunti. Ina maana touching balls ambazo zilifanya ni sawa na idadi ya touching balls za kikosi kizima cha Dodoma Jiji. Wow, what a player! Kuna mchezaji kama huyo. Kwa hiyo ni ingizo ambalo limetulipa moja kwa moja. Angalia anakuja kuhudumu kwenye eneo la kiungo wa chini, ni ambao ndio uti wa mgongo wa timu, uti wa mgongo wa timu wa klabu yoyote ile. Ili uweze kufanikiwa lazima eneo la kiungo wa chini liwe bora. Angalia anakuja kuhudumu, amezuia mipira ambayo ni vile threat katika eneo la katikati, mipira 19. Mipira hiyo ambayo ingekuwa ni threat ambayo hao wenzetu wangeweza kuitumia na kuiconvert kutengeneza space ya kutengeneza magoli, lakini yeye kila palipo na hatari mbaya ameweza kuinusa na kuidhibiti. Huyo ni Hemedi Ismail Sawadogo, mtoto wa Burkinabe, Burkina Faso, hatari kabisa, ni memba mmoja na nusu. Angalia namna ambavyo alikuwa anafanya intersection na transition kwenye eneo la katikati. Angalia kocha Robertinho Oliveira ameweza kutengeneza mfumo wa 4-3-3, lakini yeye katikati akaubomoa mfumo kutokana na uhitaji wa mechi, akatengeneza mfumo wa 4-2-3-1. Maana yake John Bocco Adebayor akawa ndio mtu wa mwisho, huku Jean Baleke akitokea katikati kama namba 10. Baadaye Jean Baleke akaona hapa katikati sifiti, ngoja niweze kumove, akatoka kushoto katikati akaenda kushoto mwa uwanja. Maana yake akaiacha space free role ya Saido Ntibazonkiza, mwamba kabisa mwenye goli 9 na assist 7 so far, ili aitumie vizuri ile eneo lake kama free role player eneo la katikati. Umeona combination ya Mohamed Ouattara pamoja na Kennedy Juma imelipa leo. Zile area balls mimi nimezihesabu, zile clearing, ile clearance ya area balls, mipira ile ya juu ambayo huwa inaweza kazaa hatari kwa upande wetu, ameweza kuclear mipira 17. Huyu ni Mohamed Ouattara. Lakini kuna moment fulani zilikuwa zikifanyika ambazo zingeweza kuleta madhara, alikuwa anaweza kuzuia huyu Sawadogo. Na ndio kazi ya huyu kiungo wa chini. Unajua kiungo wa chini akiwa bora, hata defensive zone yako inapumua. Inapumua kwa sababu kazi kubwa inaishia katikati kwenye mid block, kwa sababu kuna complex imetengeneza eneo la katikati. Kwa hiyo nitoe kongole kwa management ya Simba kumsajili huyu Sawadogo ambao watu wengi wamembeza, wao wamekaa nje si mwaka mzima. Angalia leo mtu anayekaa nje mwaka mzima na mtu ambaye amecheza kama wao wanavyodai, nani ambaye ameweza leo tu mechi ya leo ameperform tumia kwa man of the match mechi ya leo, na wala sio Jean Baleke. Jean Baleke, angalia moment ile goal. Jean Baleke is a new Haaland in Africa. Hiyo ndio Haaland mpya Afrika. Anafunga kokote. Anafunga kwa mazingira aina yote Jean Baleke. Goli kama lile ya Jean Baleke wanafunga maforward wachache sana, ambaye mmoja wapo ni Haaland peke yake na mwingine ni Jean Baleke. Angalia moment ya goli ilipotoka kwa Saido. Eneo la katikati ya kushoto ilitengenezwa space ya wao kutengeneza overload, lakini ukiangalia ile front ambayo ilikuwepo katikati, kwa mtu mwingine asiyekuwa na akili haraka haraka kukimbia ile mpira, kipa anakuja akaidokoa. Ikaingia what a goal. Kwa hiyo mimi leo tumewaziri kila kitu. Ukiangalia kuna kupossess mpira, wao walikuwa wamekuja na defensive game. Walikuwa wanakuja kukabia katikati pamoja na pembeni kuzuia hizi flanks, wakijua kwamba sisi tuna wings wenye kasi, lakini washindwa kujua kwamba hao wings wenye kasi hatukusafiri nao leo. Walikuwa Dar es Salaam. Tulikuwa na wings ambao wana akili, wanaweza kufanya hizo running with balls, wanaweza kufanya dribbling with speed, wana anticipation. Ndio kitu ambacho tumekiona. Angalia mtu kama Saido Ntibazonkiza alikuwa acheze eneo moja. Amecheza wingi ya kulia, akacheza katikati, akacheza wingi ya kushoto, akaja katikati, akarudi nyuma. Huyo ndio maturity player au attacking midfielder wa kisasa wa dunia nzima, ambaye kila timu inamtaka mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo niseme tumefurahi kupata ushindi, tuna point 57 so far, tuko nafasi ya pili, tuna goli 51. Ndio timu pekee ambayo ina magoli mengi NBC Premier League mpaka dakika hii.
Tumeshinda michezo 15 kama mpaka dakika hii. Tumedraw mchezo mmoja, tumefunga mchezo mmoja, tumeshinda mchezo 15, tumedraw michezo mitano. Tunajipanga, tuna mchezo wa FA tarehe 27. Baada hapo tunarudi kwenye ligi, tunakwenda Namungo, tunakusanya tena pointi zingine 3.